Kirusi leo amedhihirisha uni wake,
Pengine Mangungu ndio yule ambaye anatoa siri za timu.
ndio huyo huyo, kila kitu huyo huyo ndio muhuni. Narudia, muhuni huyu hafai kuwa kiongozi. Sisi kuridhia ambayo matakwa ambayo yeye aliongelea ya mabadiliko mwandishi, leo ilikuwa haki yetu, tumenyimwa. Mimi nasema kwamba uitishwe tena mkutano huo, huo mkutano tunautaka tena na aje, alafu tupambane naye.
Sasa nani ataitisha? Nyie mtaitishaje sasa wakati yeye ndio mwenye nguvu?
Guys, mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito guys, tuelewane. Mambo ni hatari, na umepata pia kumsikiliza shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akieleza kinaga ubaga namna ambavyo siri zinatoka kwenye klabu yao kwenda kwa semaji Ally Shabani Kamwe. Nani anatoa siri? Kwa mujibu wa shabiki anakuambia siri zao zinatolewa na mwenyekiti wao Murtaza Ali Mangungu aliyekimbia kwenye mkutano wao. Bwana, uko vizuri?
Yes. Ya, namshukuru Mungu nipo vizuri.
Ni hasira tu za mashabiki ama kuna ukweli ndani yake?
Mm.
Maana mengi kweli kweli yanazungumzwa na watu wana connect dot kuona kwamba mwenyekiti wao ndio anayewahujumu, hata kile kilichotokea kwenye mkutano wao baada ya kuambia wapate maji maji kidogo, wanyoshe viungo huku wapige dua, ghafla wanashtuka mwenyekiti yupo kwenye bodaboda anaitafuta nyumbani.
Mm. Mm. Eh. Ujue Sisco, kuna baadhi ya mazingira huwa tunasema kwamba mtu akipitia kwenye hayo mazingira basi kila ambacho anakizungumza mara nyingi kinakuwa na uhalisia.
Yes. Yeah. Okay.
Wanasemaga mtu akiwa na furaha sana ama mtu akiwa na hasira sana ama mtu akiwa amelewa na vinginevyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna hayo mazingira mtu akipitia, kile ambacho anakizungumza mara nyingi sana kinakuwa na ukweli. Yule ambaye amezungumza, nadhani tumemuona hapo kabla haujafungua kipindi hiki, amesema kwamba kwa nini Ally Shabani Kamwe amekuwa na taarifa nyingi sana kuihusu Simba, na miongoni mwa kauli ya Kamwe alisema kwamba wanaye jasusi ambaye yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yes, na lipo sana.
Ndio. Yeah. Na jasusi hilo halitoki leo wala kesho. Bado lipo lipo sana pale Simba.
Na mbaya zaidi, wakati Mohamed Dewji anafanya mabadiliko, kwa maana anamweka mzee wetu Magoli, anamtoa Try Again, anamrudisha Barbara na kadhalika.
Yeah.
Baada ya kufanya ule uteuzi, kesho yake Ally Shabani Kamwe alizungumza akasema kwamba tunashukuru yule jasusi wetu hajaguswa, kwa maana yupo na ataendelea kutupa taarifa kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa.
Juzi tena amesema kwamba kuna watu wananyoshewa vidole, lakini huyu jasusi wetu wala hawajamgusa na hakuna nguvu ya kumtoa, kwa maana yupo pale kwa mamlaka, hawezi akatoka. Hii moja kwa moja nikivuta picha naweza nikapata uhalisia kile ambacho kimezungumzwa na huyu shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kiongozi yoyote anaweza akatoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, isipokuwa kwa mwenyekiti upande wa wanachama, yule ameingia pale kwa kuchaguliwa na atatoka pale baada ya uchaguzi, kama unavyoona wabunge, kwa maana mawaziri Mheshimiwa Rais anaweza akawabadilisha, lakini kwa wabunge tunajua jinsi ya wao kuweza kutoka.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Hata Mangungu si leo wala kesho aweza akatoka, mpaka mwakani kwenye mkutano mkuu, mkutano ukifanyika kwenye uchaguzi, na maanisha pale ndo mtaamua nyewe mumchague ama msimchague.
Yeah. Yeah.
Kwa maana kile ambacho anakizungumza Ally Kamwe, kuna muda ukikaa unaweza ukapata uhalisia, lakini sisemi kwa asilimia zote kwamba Mangungu anatoa taarifa, lakini naamini kauli za Ally Kamwe kwamba kuna mtu anawapa taarifa.
Okay.
Turudi tu nyuma baadhi ya taarifa ambazo anazo Ally Kamwe. Ally Kamwe aliwahi kusema kwamba kuhusiana na jezi za Simba, kweli mambo akaja kutokea. Ally Kamwe akaja kuzungumza kuhusu matokeo, kweli. Akazungumza kuhusu mtafaruku, kweli. Yaani vitu vingi amekuwa akivizungumza na ni kweli vimekuwa vikitokea.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tuwaambie tu mashabiki zetu, yule mwamba kwa kuwa yupo kwenye tasnia, tamtafuta alafu tutakuja tuzungumze naye. Pengine labda ana mengi ambayo anaweza akazungumza, na kama atakuwa na ushahidi basi atatuwekea. Lakini kwa kile ambacho amekizungumza mimi sitaki kumpuuza, nataka nimpe asilimia kubwa za kumwamini.
Yeah. Huyo
Yes, sahihi.
asipuuzwe, lakini pia atuambie vizuri taarifa hizi za kina na kumtaja mwenyekiti mwenye dhamana kubwa ya klabu kwa maana ya hisa ya 51% amezitoa wapi?
Yes, yes, sahihi. 51, sahihi. Wapi? Ya,
Kwa sababu pia Ni kweli taarifa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinavuja kweli kweli.
Ndio. Kweli kweli.
Unipata uzuri, watu wanazimulika mno.
Sahihi.
Ikumbukwe Ali Shabani Kamwe alikuwa Algeria, lakini wakati anarejea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere, yuko tu pale nje ametaja hadi matokeo ya klabu ya Simba.
Yes. Yep, sahihi. Very sure. Sahihi.
Walipata uzuri, yani kabla ya kipindi cha pili mimi tayari nitakuwa nishafurahi, yani mnyama ameshakufa.
Yes. Nishafurahi. Yeah. Sahihi.
Mnyama ni timu kubwa, anakwenda kucheza na timu daraja la kati.
Very sure.
Stade Malien sio timu kubwa hivyo eh?
Sahihi.
Kwa nini unapata ujasiri wa kuiua mnyama tena kipindi cha kwanza?
Ndio.
Tafsiri yake kuna vyanzo vya ndani vya taarifa unapata.
Ambavyo anavipata. Sahihi.
Sasa nani anaihujumu Simba? Mdau wa kwanza amekuja na majibu, unanipata uzuri kwamba mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ndiyo ambaye anafanya hujuma hizi kwa klabu.
Murtaza Mangungu ndio. Hujuma hizi.
Lakini swali ni kwamba je, mtoa taarifa hizi taarifa anazitoa wapi? Lakini changamoto ama pendekezo ni kwamba asipuuzwe pia.
Changamoto. Sahihi. Na kitu ambacho kinaitafuna sana klabu ya Simba, ubaya wa Simba, kitu ambacho anakifanya ni funika kombe mwanaharamu apite.
Yes. Apite.
Na hiyo ni mbaya sana ambayo ipo kwa Simba.
Ndio.
Nitakutolea mifano. Mfano wa kwanza ulianza kwa kuvuja kwa jezi.
Yeah, kabisa.
Msemaji Ahmed Ally, mara zote mimi nilikuwa nipo upande wake, kwa maana nilikuwa nasifia kile ambacho anakifanya. Lakini kuna siku alifanya mmoja interview mbovu sana kuwahi kutokea. Anasema kwamba sijui kama zile ndo zenyewe au sio zenyewe, lakini kama zenyewe basi ni jezi nzuri. Yaani kuna mazingira fulani aliyazungumza, yani anaonyesha kwamba yani hiki kitu sijui kimekaa vipi. Lakini jezi zinakuja kutambulishwa zikawa zile zile.
Zile zile.
Hawakutaka kukaa chini kutafakari nini ambacho kimesababisha, lakini wakaleta propaganda wakasema kwamba hii imekaa kibiashara, sijui tulimtuma mtu aweze kuzisambaza, lakini alichokosea sijui kapiga picha kwenye mtaro wa choo sijui nini na kadhalika. Kwa hiyo amezungumza vitu ambavyo watu wakafunika kombe mwanaharamu apite, jezi kweli zikaenda zikaanza kuvaliwa. Lakini ikaja tena issue ya kocha, kwa maana anazungumzia Fadlu Davids, na hali kama wewe alianza akasema kwamba kocha muda wote anaweza akaondoka. Zimeenda propaganda kweli, kocha akaondoka. Hawakuja kutuambia kwamba kuna changamoto gani, nini ambacho kimetokea mpaka kocha anaondoka. Kufunika kombe mwanaharamu apite.
Yeah. Kabisa.
Amekuja kutambulisha Dimitar Pantev, amekuja kutambulishwa na cheo cha manager. Sio mbaya, lakini pia hawakuja kutoa ufafanuzi imekuwa vipi, wametumia vigezo gani na kadhalika, kwa sababu tuliambiwa kuna makocha zaidi ya 180 ambao wametuma CV zao.
Yes.
Kwa hiyo Simba amekuwa akifanya vitu ambavyo wanaacha watu wazungumze na hawaji mbele za watu kuja kuzungumza kwamba hiki kimekaa hivi, kimekaa hivi. Kwa hiyo huu mtindo ambao wanaenda nao utaendelea kuwagharimu sana Simba. Sasa hivi tunazungumza kuhusiana na mkutano jinsi ambavyo umefanyika. Watu wengi wanasema mkutano umeendeshwa kihuni, sijui mwenyekiti kafanya nini, hatujaelewa. Wao Simba tunategemea waje mbele za watu na waseme bwana, wanaosema mkutano umeenda kihuni 1 2 3, wafanye hata waingie hata live kwenye page yao, wachukue maoni ya watu kama wanaamini kwamba haikutosha katika ule mkutano.
Yeah. Yeah.
Lakini wao Simba wanatulia tu, wanaacha watu wazungumze, waendelee. Pengine labda na mimi naweza nikasema kwamba labda kuna viongozi ambao hawana uchungu na timu, wao wanaangalia tu maslahi yao, kwa kuwa anaenda au wanaongea atajua wenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna changamoto ipo sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Isivyo bahati ni kwamba haya mambo haiwezekani kubadilika kwa mwaka huu. Yaani tayari wameshapoteza, wameshaharibu. Tusubiri mwakani kwenye uchaguzi, hapo ndipo ambapo wanaweza kwenda kufanya kile ambacho kimekuwa bora. Lakini kwa sasa hivi wataendelea tu kuburuzwa kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu huyo mtu ambao wao hawamtaki haiwezekani kutoka mpaka uchaguzi. Na yeye mwenyewe anajiamini kama anavyozungumza siku zote, na pia ni mtu ambaye kwa sasa hivi mzee wetu, sio kwa ubaya, lakini amekuwa pia akijibu yani kama mtu ambaye hana haiba ya uongozi. Ujue kama kiongozi kuna namna fulani ambayo unatakiwa kuwajibu watu, kwa sababu ile timu sio ya mtu, ile timu ni ya wanachama na imeanzishwa na wanachama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuzungumza katika kwenye ile timu.
Very sure.
Kwa hiyo mtu akitoa hoja zake inabidi asikilizwe, lakini mwenyewe umeshuhudia majibu ambayo amekuwa akiajibu.
Yes.
Kuna mtu kasimama anajitambulisha, mara pale pale kamkatisha, tunao waadhiri wengi hapo, wanasheria wapo wengi, zungumza.
Wanasheria wako wengi, wewe zungumza bwana.
Kwa hiyo
Taja wewe mwanasheria wewe nini? Tuna wanasheria wengi.
wanasheria hapo kibao. Mimi mwenyewe nimesoma sheria.
Sasa inaumiza ujue.
Changamoto. Naelewa anachokipitia mashabiki wa Simba.
Sasa watu, kwa nini mashabiki wa Simba wananyanyasika hivi? Unajua pia ni mada nyingine. Kwa nini wanachama pia wa Simba wananyanyasika hivi kwenye klabu yao, na wao ndio wenye nguvu?
Changamoto. Na kwenye uchaguzi unakumbuka taa ilizimwa.
Mbona wananyanyasika hivi wana Simba? Kwa nini wana Simba wamelala? Wanashindwa kuamshana waamke?
Changamoto. Hawana jinsi, wasubiri tu uchaguzi mkuu.
Bwana, ngoja tunaendelea kuzungumza, lakini hapa napenyezewa taarifa nzuri kutoka Double G Cleaners. Hawa ni mabingwa wa kufanya usafi majumbani, maofisini, ama una eneo lako umenunua kubwa nataka lisafishwe, basi watafute Double G Cleaners waweze kufanya mambo kuwa mazuri kweli kweli kwenye eneo lako.
Yes.
Wanapatikana bwana Dar es Salaam, maeneo ya Tabata, shule Dar es Salaam Tanzania. Unaweza pia kuwapigia kupitia nambari ya simu ya 0675 34 76 34. Narudia tena namba yao ya simu Double G Cleaners ni 0675 34 76 34.
Yes.
Hawa pia wanakusaidia wewe ambaye unataka kuhama kwenda eneo moja kurudi eneo lingine, wanakubebea mizigo yako na watakufanyia pia usafi kwa gharama nafuu.
Yes.
Lakini pia Double G Cleaners wanakusaidia kupata eneo kwa maana ya kiwanja, kama unataka ujenge na vitu vingine, wao wako karibu na wauzaji wa viwanja Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo pia unaweza kuwatafuta, na sasa hivi miradi yao hasa ya viwanja ipo maeneo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pia unaweza kuwatafuta kupitia nambari ya simu hiyo waweze kukupatia kiwanja. Wanasema wao hawakupeleki polini, viwanja vyao vyote viko kwenye miji, yaani sema hapo mji umeshakuwa. Kwa hiyo unakuta viwanja ambavyo vipo standard, mji mkubwa, gharama nafuu mno.
Yeah. Yes.
Hawa ndio Double G Cleaners, hatari kweli kweli. Wanakuambia swala la usafi tuachie sisi.
Hapo kwa Double G Cleaner, mfano mtu maeneo labda ya Chamazi kule amenunua eneo na hilo eneo labda lilikuwa lina nyasi nyasi hivi, anataka kufyeka zile nyasi, yes, ile nani vipi?
Yes. Yeah. Lisafishwe vizuri.
Maana mtu mwingine ukimwambia cleaner anajua labda kufagia fagia tu ndani.
Au Double G wanafanya kazi zote, yaani hata kama umenunua ekari 10 unataka zilimwe ziwe safi, Double G Cleaners wanakuambia kwa eneo hili tutakusafishia, litafanana hivi, wanakuonyesha picha ambayo itafanania.
Okay. Yes.
Baada ya hapo wanakuambia hili bwana, tupe kiasi kadhaa, tunalisafisha lote.
Yes.
Wanapata uzuri.
Sahihi. Yes.
Wewe unahitaji eneo, unaambia Double G Cleaners nataka eneo mjini, yaani sio eneo niende shamba huko na mjini. Wanakuambia kesho njoo tukupeleke, kuna site 1 2 3 kazione. Utatupa gharama ya kukupeleka kwenye eneo, lakini ukipenda utanunua. Unapata uzuri eh?
Sahihi.
Wewe utachangia gharama ya kukutoa eneo ulipo mpaka kwenye eneo.
Eneo husika.
Lakini pia wewe una kiwanja chako unauza kiko town, unawapigia pia Double G Cleaners, unawakabidhi eneo lako, bwana, hili nataka mniuzie.
Okay.
Dakika 0 tu eneo limepata mteja, limeondoka. Hao ndio Double G Cleaners.
Cleaners.
Namba yao ya simu ndio hiyo hiyo ya 0675 34 76 34.
Ndio. Ndio. Na nne.
Alipata uzuri.
Limeisha hilo.
Tumalizie hapa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini kifanyike ili Simba isipotee zaidi, kwa sababu wakifanya masiara Simba watapoteana na hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa hawakuanza vizuri.
Yes. Yep. Yes.
Mimi naamini shida sio Mwalimu Pantev, shida Simba yenyewe, kuna vitu wamepoteza.
Sahihi. Sahihi. Yep.
Nini kifanyike ili kuinusuru Simba hii isiingie shimoni?
Hapo kuna vitu viwili Cisco.
Yes.
Kitu cha kwanza tutazungumza kwenye pitch, lakini kitu cha pili tutazungumza nje ya uwanja.
Okay. Yeah.
Nikianzia kwenye pitch, kiukweli kile ambacho kinafanywa na mwalimu Dimitar Pantev, kwangu mimi naamini bado Simba wana timu bora sana, na naamini Simba wanao nafasi ya kuweza kufuzu kundi D.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu tulishuhudia misimu miwili iliyopita klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya kwanza alicheza dhidi ya Horoya kule Guinea akapoteza kwa goli 1-0.
Yeah.
Mechi iliyofuata akacheza dhidi ya Rajacasablanca kwa Mkapa akapoteza kwa goli 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini alivyoenda na Vipers akapiga home and away akakusanya pointi zake 9 akaenda nafasi ifanyike, kwa sababu kwangu mimi Dimitar Pantev amekuwa akifanya kazi yake vizuri, kwa maana jinsi ambavyo anaifanya timu inaweza kutengeneza nafasi, na ni kweli tumeona Simba wamekuwa wakitengeneza nafasi, lakini shida inakuja kwenye nafasi hizo kubadilisha kuwa magoli, na sehemu kama hiyo Hauwezi kumlaumu mwalimu.
Mabao.
Umeona nafasi ambayo amekosa Elie Mpanzu Kibisawala kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda, nafasi ambayo amekosa Morris Abraham. Lakini ukija kwenye mchezo wa pili dhidi ya Stade Malien tumeona nafasi ambayo Elie Mpanzu alikeve ikagonga nguzo, ikarudi kwa Jean Charles Ahoua, ameweza amekosa nafasi ile. Lakini nafasi mbili ambazo zimekoswa na Jonathan Sowah, kwa maana unaweza ukazungumza kwamba kama zile nafasi angezigeuza kuwa magoli basi tungeona Simba wanapata ushindi. Mtu anaweza akaja na hoja akasema mwalimu anakosea kwenye selection ambayo anaifanya, kwa maana kwenye vikosi. Sawa, mtu huyo unaweza ukamjibu kwamba mechi ya kwanza hakuingia na striker asilia, kwa maana namba 9. Tumeona kile ambacho kimetokea. Lakini mchezo wa pili amecheza Jonathan Sowah na bado amekosa nafasi hizo, na yeye ndo namba 9 ambaye yupo. Kwa hiyo nadhani kuna namna fulani wachezaji wanatakiwa wajitathmini, waone nini ambacho kinaendelea. Nilimsikia Neo Maema, na hii ndo moja ya kitu bora sana kuchukua wachezaji ambao wana experience na wamecheza timu kubwa. Neo Maema amesema anastaajabu kuona Simba wanacheza hivi kwa sababu moja ya timu kubwa na bora Afrika Mashariki unaigusa ni klabu ya Simba, lakini bado wachezaji kana kwamba wanacheza kama hawajui kama hapo Simba. Hiyo ndio interview ambayo ameifanya wakati umemalizika mchezo wao dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapo unaweza ukamlaumu mwalimu, lakini bado wao wenyewe wachezaji pia wanajua changamoto ipo kwao. Lakini tukirudi kwa uongozi, unaweza ukastaajabu kwamba wachezaji hawa hawa ambao wanaonekana bora, kuna muda kwa nini wana switch off, wanaonekana kwamba ni wachezaji wa kawaida. Labda haya mambo yapo kwa soka letu la Afrika, kama viongozi wenyewe wana mtafaruku huko, kuna viongozi hujua na wachezaji wao, hili lipo, na kuna wachezaji pia ambao wao wanalipwa na baadhi ya watu.
Kabisa. Yeah.
Tuliambiwaga Young Africans Stephane Aziz Ki, kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanamlipa mshahara, hela yake ilikuwa itoke Young Africans. Kwa hiyo tunajua ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo pengine labda Simba, hasa mchezaji ambaye anagusa ni Elie Mpanzu Kibisawala, amekuwa mchezaji ambaye uhatari wake upo pale pale, lakini kwenye finishing imekuwa ni tofauti. Elie Mpanzu alikuwa mchezaji ambaye akipunguza wachezaji wawili basi ana shoot, lakini sasa hivi anaweza akapunguza wachezaji wawili aka turn back tena akarudi akatoa pass. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amekuwa amefanya vingi ambavyo vimekuwa havina faida. Wengine wanafika mbali wanasema labda ni mchezaji wa fulani ndo anamwambia afanye hivyo. Tunajua Elie Mpanzu hadi anaingia Simba, Try Again, yeye ndiye ambaye amefanya kazi kubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Kama Elie Mpanzu ni mchezaji wa kiongozi, basi Try Again ni mchezaji wake. Na Try Again sasa hivi hayupo katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Labda watu wanaweza kakaa akamnyoshia kidole kwamba yeye ndo sababu na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi naona kuna namna viongozi inabidi wakae chini waangalie kwamba je, nini ambacho kinafanyika. Lakini kwa Dimitar Pantev bado ni kocha mzuri na bado anafanya kazi yake bora sana, isipokuwa tu huku kwenye uongozi ndio kunakuwa na changamoto. Na kama kweli viongozi wana wachezaji wao ambao wanashinikiza kwamba wao wasifanye vizuri ili timu iendelee kwa hivi, basi sidhani kama kutakuwa na cha maana cha kufanya. Otherwise wasubirie tu mwakani kwenye uchaguzi mkuu wafanye uchaguzi uliokuwa bora.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anatujuza kinaga ubaga kweli kweli, na anatujuza kwa uzuri mno juu ya yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kunani jamani? Mbona bundi anapita pita mitaa yenu na mnamuacha? Piga bundi huyo adondoke chini, muendelee na maisha mengine. Mpira ni furaha bwana. Na taarifa ambayo si nzuri bwana, taarifa hii nitakuja kuitoa kwenye kipindi kingine.
Ndio.
Si nzuri, imetokea Masasi huko. Shabiki wa Simba mmoja amepoteza maisha baada ya ile mechi kutamatika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi wa inna. Kuna sisi pia kama familia ya mpira itabidi tuwape pole. Nafikiri ndugu zako walinitumia jina lake na anapotokea kitu kama Misi hivi jina lake, lakini nafikiri kwenye kipindi kijacho tutakuja na usahihi wa taarifa kutokea pale Masasi.
Ndio. Yes. Masasi.
Taarifa ndo zinaeleza hivyo na taarifa hizi bwana tumezipata kwa mdau wetu mkubwa mno kutokea pale Masasi.
Okay. Yes.
Ni nani huyo? Tutakuja pia kumtaja.
Kumtaja. Okay.
Wanipata uzuri kwenye kipindi chetu kinachofuata.
Na kupata vizuri. Sahihi.
Jina langu mimi naitwa Cisco Katalambula Yusufu, hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Steven mwana wa Mapunda. Hatuna la ziada, itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri. Anaitwa.